Bunge jijini Dodoma muda mfupi uliopita limepitisha azimio la kumpongeza Rais Dr. John Magufuli juu ya uamuzi wa serikali kuzinunua korosho za wakulima baada ya minada kusuasua. Mbunge wa jimbo la Singida Magharibi Elibariki Kingu ndiye aliyetoa azimio hilo na wabunge wengine wakipata nafasi ya kuchangia, ambapo wakati mjadala huo ukiendelea, mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa alitolewa nje ya bunge kwa kutoheshimu kiti cha spika.
Kumpongeza kwa dhati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuunga mkono uamuzi wake wa kusitisha ununuzi wa zao la korosho kwa bei ya kinyonyaji na kuelekeza korosho zilizopo zinunuliwe na serikali kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa fedha zitakazotolewa na Benki ya Kilimo kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo moja ya korosho.
Sababu korosho ndio maisha yetu, korosho ndio uhai wetu na korosho ndio uchumi wetu. Kwa hiki ambacho kimejitokeza na kwa Hansard jinsi ilivyoturekodi wakati tunaizungumzia korosho, tutakuwa watovu wa fadhila kama tutashindwa kutoa neno la pongezi na shukrani kwa serikali ya awamu ya tano.
Kwa kipindi kirefu toka tumepata uhuru, zao la korosho halikumfaidisha mwananchi ambaye ni Mtanzania.
Sababu ni ujinga. It's too much. Kwa sababu maisha sio bunge. Eh?